Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, niko na comedian ambaye sasa hivi anafanya vizuri, lakini ametokea kwenye tukio la kiredio na ni kati ya watu ambao wametokea kwa ajili ya kucheka na kumsapoti mwenzake. Nataka nijue ukaribu wako na kiredio ukoje ndugu yangu?
Kiredio mdogo wangu, msanii mwenzangu, comedian mwenzangu, so kusupport kitu anachokifanya ni big deal kwanza kwangu ya so mimi nashukuru Mungu kama tumefika, tumesupport, jambo limekuwa kubwa, ni zuri. Mimi mwenyewe nilikuja kwenye birthday yangu, so ni mambo ya kusapotiana kiukubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi tuheshimu kitu anachokifanya mwenzetu, na sasa hivi comedian tumekuwa na kusapotiana kikubwa, yaani kiukubwa, umoja.
Umoja.
Niamini mimi, after 2 years comedian tutakuwa tunafanya shows labda huenda zaidi ya wasanii. Umeona? Yaani leo hii itakuwa kwamba mchekeshaji hata underground akiandaa tu show anajaza. Tofauti na msanii wa kuimba akiwa underground hawezi kujaza. Sio kama unanipata vizuri. Kwa hiyo tujipe muda, ushirikiano uwe mkubwa, mapambano yawe makubwa. Kwa hiyo tunaelekea pazuri. Yeah.
Safi sana. Shafii, wewe umekuja sio muda mrefu, lakini mapokeo yako yamekuwa makubwa, mafanikio. Mtu akikuona tu unaonesha kwamba kuna namna ambavyo maisha yamebadilika. Nataka nijue maisha yamebadilika kwa kiasi gani?
Na mafanikio hayajifichi Bina, unavyojua ndugu yangu, lakini sio kama tuna mafanikio sana. Tunashukuru Mungu, chochote kitu kinapatikana, riziki zinapatikana, milango inafunguka, so Mungu anabariki, tunapata kile ambacho tunachostahili.
Kabisa.
Leo hii sisi tunaishi kupitia comedy, kuishi kupitia sanaa, so tunashukuru. Sio kusema na mafanikio makubwa sana, hapana. Sababu sasa hivi tukisema sasa hata una 10,000, bodi ya filamu inakuja na kung'ang'ania. Clam aliongea masuala ya mabilioni, bodi ya filamu ameanza kufuatilia mambo mpaka ya mizimu iliyopita.
Wewe.
Umeona, sasa mwisho wa siku sasa inakuwa tunaonekana labda sisi tuna vitu vingi vikubwa tunavipata, kumbe sometimes maneno yetu ya utani yanakuja kutuponza. Sisi ni wapambanaji, sisi ni content creator wa kawaida tu, tunaishi maisha yetu ya kawaida kwa ajili ya kujikwamua katika moja mbili tatu. Yale maudhui ambayo tunaposti kiukweli, bodi ya filamu ambayo imetoa lile tamko ni nzuri, lakini kisisi kwa kweli inakuwa kama yani kuna namna inakuwa kama inatufunga sana. Ila tunashukuru kwa maamuzi yao na kila kitu kiko sawa, ila maisha yetu sisi ni kawaida kama unavyotuona.
Na tuzungumze hilo hilo. Ikram na Kicheche ni watu ambao waliitwa, nasikia mara ya kwanza ni kama wakawa wamechukulia kawaida, lakini wakakamatwa. Nataka nijue wewe ulipata bahati labda kuifuatilia issue in deep na labda ukaongea nao na mlizungumza nini?
Mimi sijafuatilia chochote, lakini nikusikia tu ni kutokana labda na ubize na wao, the way ambavyo walivyoongea, kwa sababu baada ya kuitwa, lakini after hapo waliambiwa warudi, wakawa na mambo mengi mengi. So unaona makosa ilikuwa ni kwamba tushawaita kuja wakazingua tena. So unaona nao labda chuki kubwa ilianzia hapo. Kwa hiyo Kicheche naona issue yake imeshamalizika, anaendelea na kazi, Clam naye atamaliza, mambo yataenda tu sawa. Sasa mwisho wa siku haya maisha yetu pia.
Nataka nijue kwamba na wewe unaamini kwamba maneno ya Ikram kwamba ametengeneza more than bilioni 2 tokea ameanza ndo yalipelekea hichi kilichowatokea?
Ya watu naona hiyo pia imechangia. Sasa huwezi jua Clam ni comedian, so anaweza kama ameongea vile kuchangamsha genge au kuweka mazingira fulani ya ufurahishaji, watu naona wakachukulia labda kinani, lakini maisha ya kawaida bwana. Wewe mwenyewe unaona Clam ni ndugu yetu na nini, masuala ya mabilioni yange yaacha na yeye.
Ana cost.
Naye atakuja kutuua sasa naye masuala ya mabilioni Clam.
Kwa sasa hivi utaratibu umebadilika kule bodi ya filamu, inabidi na nyinyi mkajisajili.
Kuna utaratibu fulani tumeshajisajili sehemu basi kwa kuna vitu tutafikia tu pale. Haina ni muhimu sana.
Lakini mnapambania hilo. Watu wanazungumza kwamba serikali kishaona vijana wamepambana wenyewe na nini, baadaye ndo ina kama ina, ni kama ina, ndo inataka kuchukua chochote kutoka kwao. Ili wewe unalizungumziaje?
Ndio hivyo, haina shida. Si ndio serikali yetu, haina shida. Na tunashukuru pia. Sababu siku zote ukiona mti pia unachipua, unatakiwa ufuatilie, huu mti inabidi umwagiliwe maji ukue. So serikali yetu haina makosa, iko sawa, iendelee kutupambania. Hivyo vigezo hivyo tutafuata. Sababu mwisho wa siku unajua unaweza kanuna sasa hivi kumbe inatengenezwa njia nzuri ya baadaye. Kwa hiyo sisi tunashukuru tu, watupe tu uongozo mzuri, wawekeze katika promotion ya kutuelimisha, iwepo elimu vizuri ili tuweze kuelimika, ili tuweze kumaliza kila kitu. Kila kitu tunajua kitaisha.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sasa hivi Tunaona turudi kwenye I mean kwenye sanaa yako sasa. Wewe ni mtu ambaye nadhani uko serious sana kwenye clip kuliko mambo ya YouTube na nini. Nataka nijue kwa nini wewe umebase sana kwenye kutengeneza short hizi clip kwa ajili ya
Nitakuja huko Bina, nitakuja mi nakuja natengeneza kwanza hizo account za hizo kuwa naweka, kwa itafikia tu nitakuja. Nimebase huko sababu nataka watu wangu wao imara, mizizi. Hili ninapompa link anajua wake huyu hapa Shafii.
Nyamo.
Kwa hiyo sitaki kutengeneza mazingira kwamba eti tunatoa link wetu bado una off au una mashaka. Unapodondosha link anajua Shafii twende tukamalize.
Kabisa.
Kwa hiyo inakuwa izinguya.
Nataka nijue huyu Amini Kiredio majuzi juzi ilitokea akavamiwa, akapata majeraha, akapigwa na vitu kama hivyo, akazungumzwa mambo mengi kiki, si unajua zile. Nataka nijue kwako kwenye ile hali, nadhani wewe ni mtu wa karibu, ilikuwaje? Na nataka nijue ni content anazozitengeneza na yeye ndo zimemletea matatizo au basi tu
Nahisi itakuwa Kiredio ni mdogo wangu, kwa hiyo tukitokea chochote ananijulisha. Kwa hiyo ile ni issue ambayo imetokea kwenye maisha yake halisi, lakini imeisha, maisha mengine yanaendelea. Watu si kila mtu pia anakupenda. Hapo unaweza kushangaa mimi natoka hapo nashangaa tumefanyiwa hata fujo sehemu fulani. Kwa hiyo haya mambo huwa yapo na yanazunguka. Kwa hiyo ni kujua namna gani tu ya Mungu naye pia anatusaidia. Ila watu wanatakiwa wajue kwamba sisi ni ma content creator. Hatuna, sometimes zinakuwaga ni plank. So kuna watu plank wanakuwa wanachukulia kama ni maisha halisi. Zile ni plank. Kwa hiyo maisha ya plank watu wasichukulie uhalisia sana.
Waelewe.
Waelewe.
Sasa umemwambia nini Kiredio kwa ajili ya kujihadharisha na kitu kama hilo, tukio kama hilo?
Kiredio ameshajua namna gani ya kujizalisha. Ameshajua na content hawezi kuacha, inabidi endelee kuacha. Kama wanamuua muue kwenye content. Tutamzika kwamba bwana atakuwa amepambana, mwisho wake umefikia pale.
Kabisa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Tunawapenda sana, wafuatilie content. Hatutumi salamu, ni redio sasa.
Au sio?
Yani kwa kweli. Thank you so much bro.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.